Fitness.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa tupo katika swala ya Eid al-Hajj, tumemaliza kuswali swala ya Eid al-Hajj. Nipo na boxer mkubwa tu hapa nyumbani Tanzania, Al-Kasus Muksin Swale maarufu kwa jina la Al-Kasus, ndiye bingwa Tanzania kutoka pale kempo ya Narcos, kutoka gym ya Narcos kwa kocha Ramaja ambaye tumeswali wote hapa katika viwanja hapa kwa Sheikh Chuma. Swala imeenda fresh. Leo ni siku ya Idi, au sio man?
Alhamdulillah leo.
Leo siku ya Idi, watu tumesha swali, tunaenda nyumbani, tunaenda kuchinja kwa ajili ya kuchinja, au sio?
Kabisa.
Vipi kuhusiana na swala zima siku ya Idi siku ya leo, mbona sijamuona mfalme kwenye swala?
Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu katufanikisha kufika leo mpaka kuiswali Idi Hijja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na tumelimaliza. Na kuhusu na mfalme kutokufika, manake sikuwasiliana naye, sijajua labda atakuwa ameenda kuswalia viwanja vingine tofauti na hapa. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeikamilisha swala ya Hija.
Vizuri sana. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tumemaliza kusali swala ya Eid al-Hajj hapa. Naona Waislamu wamejumuika, wako vizuri, wamesali vizuri kwa furaha kubwa na katika kusherehekea Eid al-Hajj kwa kuungana na mahujaji ambao wako hija, wamesimama Arafa siku ya Ijumaa. Ambao siku hiyo ya Ijumaa baada ya wao kusimama Arafa, sisi huku Tanzania tulifunga siku ya Arafa ili kuungana nao pamoja mahujaji ambao wako katika ibada ya hija. Miongoni mwa mahujaji ambao walitoka hapa Tanzania kwenda kuhiji Maka, ni miongoni mwao ni walikuwa wako mahujaji wengi, lakini miongoni mwao ni rais wetu mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa na mama yetu Mama Salma Kikwete, na wenyewe walikuwepo katika hija huko katika mji wa Maka, walikuwepo katika ibada ya hija na walisimama Arafa, na hivyo unavyoona kama walisimama Arafa jana, kwa maana hiyo leo Idi wamesali Idi huko na sisi hapa tunasali Idi. Ushaona maana kwa hiyo tuko wote kwa pamoja kama namna hii. Swala ya Idi tumesali leo, Arafa ni moja, Idi ni moja, dunia ni moja, tarehe ni moja. Naomba tuwe pamoja Waislamu, tushirikiane katika kutekeleza ibada ya hija na kutekeleza ibada ya Idil Hajj, na tushiriki vizuri kwa kushirikiana kuchinja, na katika kuchinja tuchinje mnyama na tuwakumbuke na ndugu zetu wasiokuwa na uwezo wa kuchinja katika kuwapa sadaka. Na vile vile bila kusahau katika kuamrishana mema na kukataza maovu. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya External Ubungo jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizum, UKC TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na watakia Eid al-Hajj njema. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.